Soma gazeti la Mwananchi.
Rabbi.
Mwananchi limeandika
Na bwana.
siku ya afya ya akili, pombe janga jipya kwa afya ya akili nchini.
Oho.
Na hii ni kwa mujibu wa takwimu zimeibua hofu ya unywaji pombe ukishika kasi. Wanaume wanatajwa waathirika wakubwa. Unaona bwana,
Mhm.
tena tumewaacha kwa mbali kina mama.
Kwenye
Kwenye swala la kugida.
Bwana wewe, kugida sio mchezo bwana.
sio sio.
Yaani sisi tumewaacha mbali kina mama katika swala la kugida.
No.
Bwana kuna mambo yanatajwa hapo.
Unaona bwana, dalili 10, dalili 10 zimebaini za kubaini tatizo, mbinu za kukabili shuleni huko vyuoni. Yaani nakwambia ni hatari.
Hizi dalili 10 hizi mimi nataka uzitiririke kama zilivyo.
Ukijiona una dalili hizi we umo.
Haya, mwaga maji.
Mwaga mai.
Haya, dalili ya kwanza, kukosa usingizi au kulala kupita kiasi, na mara nyingi mwathirika hukosa usingizi na kutafuta mbinu zingine ikiwemo vilevi.
Ehe. Moja.
Moja.
Moja hiyo. Haya, mbili, kukosa hamu ya kula au kula kupitiliza, ambayo huchangia kwenye mabadiliko ya uzito wake na kuongezeka zaidi au kupungua sana.
Mbili.
Mbili hiyo.
Mbili hiyo.
Tatu, wivu uliopitiliza. Kwa mujibu wa mwanasaikolojia na mshauri wa uhusiano Deogratus Sukambi, anasema wastani wa kesi 7 kati ya 10 zinazofika ofisini kwake zinahusu migogoro ya uhusiano na ndoa, zina uhusiano wa moja kwa moja na mmoja wao kuwa na dalili za tatizo la afya ya akili. Mimi huko nyuma nilishawahi, huko nyuma huko sana, wakati wa ujana mwingi nishawahi kuwa na mtu mmoja alikuwa na wivu kupitiliza.
Alikuwa anafanyaje?
Ah, vipi?
Swali lake la kwanza, akikupigia simu kwanza, ngoja nikoe bwana, ugomvi
Kwa maana wewe swali lake la kwanza nini?
uko wapi?
Yuko wapi?
Swali la pili.
Swali la pili, mbona simu upokei kwa wakati? Wasiwasi uliozidi.
Hofu.
Ya nne hiyo.
Yaani unakuwa na hofu alafu unakuwa na wasiwasi tu wewe.
Yaani una sababu.
Wewe unakuwa na wasiwasi tu.
Yuko juu juu. Anxiety.
Yaani uko juu juu, kwa kifupi yani wewe watu wakikuona yani na wewe uko hivi huyu. Unaona bwana? Hiyo sasa ni dalili ya nne hiyo.
Ya tano.
Ya tano, hasira zilizozidi na ukali.
No.
Yaani wewe yani kidogo mimi shoka.
Kidogo tu wewe.
Yaani mtu kakukanyaga bahati mbaya umempiga jiwe la utosi.
Mbona mkali huyu?
Jamani, si samani.
Tusicheke.
Samani nini?
Huyu muda wote mbona mkali mkali tu.
Wewe huoni watu?
Yaani muda wote yeye anabweka tu. Unamkuta mtu yeye kila kukicha yeye anabweka tu.
Cha kidole kinakuwa cha mkono wa nando, cha hivi.
Tuendelee.
Umesikia?
Ba twende ya sita bwana.
Cha hivi kinakuwa namna hii.
Bwana ya sita.
Ya sita.
Sita, kuhisi kufuatiliwa na watu, kuona vitu ambavyo wengine hawavioni, kusikia sauti ambazo wengine hawazisikii, au kuhisi mawazo yako yanajulikana au kutumiwa na watu wengine.
Do. Oh.
Ukiona hivyo ujue umeisha.
Hii tatizo.
Kuna mtu yeye akitembea anakwenda anaangalia nyuma hivi.
Anafuatiliwa.
Angalia nyuma. Wewe bwana unakwenda mbele unaangalia. Na watu wananifuatilia mimi.
Akina nani?
Wewe wakufuatilie watu bwana. Wewe unajifuatilia mwenyewe.
Ila ngapi hiyo?
Ya sita hiyo.
Hii bwana ya kufuatiliwa hii ni ya sita, twende ya saba.
Ya saba, mtoto kujitenga na wenzie au kuwa mtundu kupitiliza, yaani kupita kiasi, anapiga wanyama au wenzie, kukojoa kitandani zaidi ya miaka 7. Ukimwona mtoto zaidi ya miaka 7 analimwaga kojo kitandani,
Problem.
basi hii ni dalili pia nyingine. Ukimwona anajitenga tenga na wenzie, maana mtoto, raha mtoto ni kujichanganya na wenzie, kucheza na wenzie.
Ila sio kupita kiasi sasa. Sio kupita kiasi, mara kapanda juu ya TV, hamjakaa vizuri, kavunja radio, yuko chini, kaingia kwenye kopo lile
Ah, huyo mtundu huyo.
Au tundu
la unga, kazama mule, kamwaga mchele, kautia sabuni. Tatizo.
Mtoto na kaba paka.
Mara hujamwangalia vizuri, mara yuko jikoni, kapanda kwenye jiko kabisa kule, jiko linapikiwa chakula ugali sio nini, yeye yuko juu kabisa kule.
Kamng'ata paka, akamwambia kama nyau nyau. Mtoto kamng'ata paka kama nyau nyau. Jamani.
Ah, bana hiyo
Mtoto akiona kuku jiwe kaua.
Alo.
Mbwa ndo kabisa. Ujue huyo mtoto hamna kitu hapo. Kuna shida hapo.
Hiyo ya ngapi hiyo?
Ya saba hiyo.
Hii bana ni dalili ya saba.
Ya nane.
Ya nane. Ya nane, kutopenda kufanya kazi. Kama ni mfanyakazi hawezi kufanya majukumu yake vizuri. Wapo ni mwanafunzi, iwapo wewe utakuwa ni mwanafunzi huanza kushuka kitaaluma, na kama ni mama wa nyumbani lakini hawezi kufanya shughuli zake inavyotakiwa. Yaani wewe baba mama nyumbani unakuta kule shughuli hazifanyiki, unafika pale chakula ambia leo hakijapikwa bana.
Ya nane.
Ya nane hiyo baba.
Usafi leo usafi haujafanyika.
Ya tisa.
Kujitenga, furaha iliyozidi au huzuni kupita kiasi.
Yaani wewe uko unajitenga na watu, ongee na watu.
Kwa hiyo au we Jumatatu mpaka Jumatatu we ni bata tu, kumbe wagonjwa wale.
Mpaka Ijumaa wewe ni bata. Back to back. Wewe kila siku embe rumaliza baba.
Bana, ya 10 nikupe.
Maliza baba.
Ngoja nimalizie hii ya 10. Ya 10, kujikweza, kujiona mtu mkuu mwenye uwezo wa kipekee au kitofauti kuliko watu wengine. Yaani wewe unajikweza kweza wewe.
Yaani wewe ndo the best of the best.
Hamna kama wewe. Kila kitu unajua.
Bila wewe shughuli haiendi.
Badala ya kusubiri watu wakusifie, yaani wewe unajisifu mwenyewe yani.
Kila kitu unajua. Bana.
Badala ya kusubiri watu wakuite kwa jina fulani, wewe unajiita mwenyewe yani.
Unajiita.
Yaani mama amejiita doctor. Mama amejiita professor.
Yaani majina kibao. Mara mkuu wa mkoa, mara mkuu wa wilaya.
Mama unajiita kiboko yao.
Ah, bwana kiboko yao.
Wewe kila siku unajikweza tu. Sisi kuangalia uko pale pale. Sasa sawa zilikushuka. Ujue tayari afya ya akili hiyo.
Ishayumba.
Kwa hiyo bwana, hizi tulizozisoma, kama una dalili mojawapo, hili ni janga kubwa kweli kweli. Dalili 10 za kujua.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.